Ni taarifa yake Monica Liampayo kutoka huko Morogoro. Tuelekee mkoani Arusha. Makamanda wa kamandi ya majeshi ya nchi kavu kutoka nchi zaidi ya 37 barani Afrika na askari wa jeshi la nchi kavu nchini wanaoshiriki katika mkutano unaofanyika mkoani Arusha leo wamefanya zoezi la kuonyesha umahiri wa kufanya shambulizi ikiwa ni ishara ya kuimarisha hali ya usalama katika nchi za Afrika.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kufanya zoezi hilo, mkuu wa jeshi la nchi kavu Meja Jenerali James Mwakibolwa amesema bara la Afrika hivi sasa limekuwa na matishio ya kigaidi, hivyo mkutano huo umewawezesha kujadili namna ya kukabiliana na matishio mbalimbali ikiwemo tishio la ugaidi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha.
Milio ya mizinga katika zoezi la kuonyesha umahiri wa jeshi la nchi kavu la Tanzania katika kukabiliana na adui na kulinda usalama. Mara baada ya zoezi la kuonyesha umahiri katika medani za kivita, mkuu wa jeshi la nchi kavu Meja Jenerali James Mwakibolwa amesema jeshi la Tanzania limejizatiti katika kukabiliana na majanga, hivyo limeweza kuonyesha umahiri mbalimbali.
Hasa hasa ni kuonyesha tu umahiri katika utekelezaji wa namna ya kuendesha shambulizi. Kama mlivyoona, tumeanzia kwanza kupiga mizinga ambayo tunapiga mapigo ya matayarisho au preparatory fire. Baada hapo tunapiga mapigo ya kuangamiza kama mlivyoona zile hatua zilivyoendeshwa. Kwa hiyo ilikuwa tu tuonyeshe umahiri wetu wa namna tunavyoweza kuendesha shambulizi, na wamelifurahia sana.
Pia amesema lengo la mkutano huu ni kuwaweka makamanda wa nchi za Afrika tayari katika kukabiliana na matukio mbalimbali ikiwemo ugaidi.
Tunajua kwamba bara la Afrika sasa hivi limekuwa na matatizo mengi ya magaidi. Sasa huwa tumekutana sasa, kikao cha namna hii ni cha nne tokea vikao vya namna vianzishwe. Cha kwanza kilifanyika Marekani, cha pili kilifanyika Senegal, cha tatu kilifanyika Uganda, na hiki cha nne sasa kinafanyika hapa Tanzania. Lengo lilikuwa ni kubadilishana mawazo katika namna ya kuweza kukabili matishio ya kigaidi na matishio mengine katika Afrika.
Brigedia Jenerali Rajabu Hanti na mkuu wa kikosi cha Brigedia Mbuni amesema zoezi hilo limeonyesha ufanisi kutokana na kuonyesha uzalendo pamoja na nidhamu walionayo.
Ni ule uzalendo wetu tulionao, kujituma, kufanya kazi bila kujali hali, bila kujali hata maslahi, si kufanya kazi kwa ajili ya uzalendo wa kulinda nchi yetu, kujituma.
Mkutano huo unatarajiwa kuhitimishwa Mei 19 huku askari hao wakijivunia kupata mawazo mapya toka baina ya nchi na nchi za Afrika zilizoshiriki katika mkutano huo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naona ndio tunafikia mwisho wa habari za kitaifa, lakini najua ungekuwepo hapo ingekuwa shughuli. Sikia milio hiyo ukamatiki.
Lakini kwa bahati nzuri wanatoa taarifa ili wananchi wasiwe na wasiwasi.
Na sio wananchi tu, hata majirani, kwa hiyo lazima wajue jamaa wamejipanga. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi tena taarifa hii ya habari, lakini.